Mradi wa daraja la kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam ambao ni sehemu moja kwa moja hapa tulipo. Mzee wetu Bakhresa nadhani atakuwa miongoni mwa wadau watakaochangia kwenye ile daraja.
Kwa maana tukirejea pale kwenye ule mradi wa daraja, kwa maana daraja litajengwa, mmependekeza lijengwe kutoka Dar es Salaam mpaka visiwa vya Unguja.
Ndio.
Daraja kwa maana itakuwa na barabara.
Ndio.
Miradi hii wakati mnaipendekeza inaonekana ina gharama kubwa.
Ndio.
Nyie mna mchango gani basi katika kuleta tija juu ya miradi hii?
Nadhani kama tulivyoongea kule mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. Shein, tulimwambia hili daraja lina njia mbili au tatu ya kulitekeleza. Sisi kama diaspora tumekuja na wazo na kwa hatua ya kwanza kabisa zile gharama za mwanzo za kufanya kitu kinaitwa upembuzi yakinifu hizo ziko ndani ya uwezo wetu. Maana tulivyolianzisha hili wazo kwanza tulifikiria, je, tutalijenga kwa maneno au tutalijenga kwa vitendo?
Sawa.
Sasa inapokuja kwenye suala la gharama, bado sisi kama diaspora tuna mbinu au tuna njia za kupata pesa za kuja kujenga hilo daraja kwa kuanzia sisi wenyewe na mitaji yetu. Lakini inapokuja suala la daraja, nadhani ni swala mtambuka. Siwezi tu mimi nikakurupuka huko nilikotoka kama kiongozi nikaja nikasema tu tunataka kujenga daraja hapa leo, kwa sababu tukumbuke hii ni nchi na nchi na uongozi kwa maana ya serikali. Kwa hiyo sisi tumekuja na wazo. Tunachokisubiri sasa ni maamuzi ya serikali.